Ni yule yule aliyekuwa mtumwa kabla ya Uislamu na alikuwa mtumwa baada ya Uislamu. Kabla ya Uislamu wakimfanya watakavyo, akiamrishwa anatii, enda huku nenda huku. Baada ya kujua ladhatul ahad, alipojua ladha ya neno nini? Ahad, la ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Ilokuja kumfungua ufahamu wake, ikaja kumbadilisha hisia zake na sifa zake. Alikuwa tayari kuvumilia mateso ya aina yoyote yatakayokuendelea, lakini hako tayari kubadilisha mitazamo yake ambayo ameona utamu wake. Kwa lugha zetu leo, yani uko tayari kulipa thamani yoyote, thamani yoyote yuko tayari. Na lau hakwenda kukombolewa na Uislamu, angebakishwa katika mikono ya Umayya katika majangwa anavyomwadhibu, angeendelea mpaka akaaga dunia kama walivyofanywa Yasir na nani na Sumayya. Watu wale walikuwa wanyonge sana katika ile jamii, wakidharauliwa, hawana thamani. Watu wale wamebadilika jana kwa leo, wachalenchi mabopari wa Maka, wawaambia la, haiwezekani, si hivi ni hivi. Nini kilichobadilika? Hawakuenda kwenye kuinua vyuma wakawa wana misuli. Hawakuwa jana walikuwa ni wembamba, leo wamekuwa ni nini? Ni wanene. Hawakuwa jana walikuwa ni wafupi, leo wamekuwa warefu. Hawakuwa jana walikuwa ni maskini, leo ndio wamekuwa wana nini? Wana pesa. Kilichobadilika peke yake ni nini? Ni taghyirun fil fahm, taghyirun fi shuur, taghyirun fi sifat. Bas, ufahamu wao wa mambo umebadilika, hisia zao zimebadilika. Kwa hivyo wako tayari safari iwe ndefu aina yoyote watatembea nayo. Hili ni namudhaj, sitaki kuwachukulia mmoja mmoja. Wa mwisho namaliza ni Usama. Tizama jamii ile, na mimi hapa napenda kusisitiza sana vijana katika mabadiliko yaliyofanywa na Uislamu yakainyanyua ile jamii, ni yale mabadiliko zaidi yaliyowabadilisha vijana, kwa sababu vijana ndio injini ya jamii. Ndio ukakuta majukumu makubwa makubwa wakipewa vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Mus'ab bin Umair, Usama. Baadhi ya muarikhina wasema Usama alikuwa na miaka 18 au 19, ampatie mpaka 20. Apatiwa uongozi wa jeshi kwenda kupigana na jeshi la moja katika superpower ya wakati ule, Rum. Bendera apatiwa nani? Usama. Na Bwana Mtume tena asema sikumpatia kwa sababu mimi nimemlelea babake kwamba alikuwa ni mtoto namlea nyumbani. Wa innahu la khaliqun bilqiyada, anazo qualification za uongozi. Mtume asema kulipoanza mnong'ono na maneno ya hapa na pale kwamba jeshi ndani yake kuna kibaru Quraish na shuyukhu Quraish, vipi atatukuliwa mtoto mdogo kama Usama aongoze jeshi hili? Mtume awaambia sasa nifanyeje ikiwa yeye ndio aqualify kuendesha hili jeshi? Ndipo ile hadithi maarufu aliopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hunu pia ni ujumbe na ulekeza kwa vijana, wala yahtaja muhtajjun minkum bisighari sinni, asijitetee yoyote katika nyinyi kwa kutumia hoja ya udogo wa umri wake. Haikubaliki hiyo. Maadamu ushabalighi, Ushaingia katika sinu taklif. Mungu asema asiyekuwa mas'uli ni sabii qabla al-bulugh. Baada al-bulugh uwe na miaka 16, uwe na miaka 20, uwe na miaka 30, 50, 60, Uislamu hautafautishi tena hapo. Huwezi kuja kujitetea ukamwambia Mungu, lakini nilikuwa bado ni mdogo pale mimi, mambo ya jamii, mambo ya kuwajibika, mambo ya mimi kuwa ni memba katika nini, bado wacha nikomae. La, la, la. Wala yahtaja muhtajun minkum bisighari sinni falaysa al-akbaru huwa al-afdal bal al-afdalu huwa al-akbar. Atubunia msingi Mtume asema, sio ukubwa wa umri ndio unaokufanya wewe uwe bora, bali ubora ndio unaokufanya wewe uwe mkubwa. Falaysa al-akbaru huwa al-afdal bal al-afdalu huwa al-akbar. Waweza kuwa mkubwa una miaka 18 na waweza kuwa mdogo una miaka 70. Waweza kuwa mkubwa una miaka 30, waweza kuwa mdogo na una miaka 50. Haijalishi miaka yako, inachojalisha ni ufahamu wako, uwajibikaji wako na sifa, qualifications ulizonazo. Haya, Uislamu haukutuambia tu kimazungumzo, umetuonesha mifano nilivyowaambia, kama kina Mus'ab, kama kina nani, Usama. Na mfano bora ambao mwafahamu uone ni mfano wa imamu wetu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Katika mapambano yote yale kutoka Uislamu uanze mpaka ije hijra kwenda Madina, Uislamu uingie katika vita Badri, Uhud, Khandaq, Hunain mpaka mwisho. Wengi katika sisi husahau umri wa Amirul Mu'minin alayhi salam. Wengi katika sisi husahau, ilikuwa mdogo sana na akishiriki vilivyo, bali vita vote vilivyopiganwa na Uislamu yeye ndiyo aliyekuwa alaibul asasi, kama wanavyotuambia sisi leo, ndio mtezaji wa kimsingi katika vita vile. Kuweko yeye ni sawa na kuweko jeshi zima, na kukosekana yeye ni hatari. Na ndipo utaona ukirudia katika takwimi za jihadi zilizopiganwa baada ya vita waliouliwa, mfano katika Badri, utakuta kwamba nusu ya waliouliwa katika Badri aliwaua peke yake, na wengine alishirikiana na wao peke yake. Asadullahi al-Ghalib. Na bila ya kwenda katika khurafat, baadhi ya watu wanashindwa kutasawar ilikuwaje, alikuwa mkubwa kiasi gani, alikuwa na nguvu kiasi gani, alikuwa mrefu kiasi gani. La, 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 la. Tizama maneno yake mwenyewe anakuambiaje. Baada ya kusumua ule mlango wa Khaibar, akautoa kwa mkono wake, akaufanya ni ngao, na baada yake akauachilia. Baadhi wanasema ni watu 7, baadhi wanasema watu 40. Endelea, waliokuja kuangusha. Yeye mwenyewe akasema ma qala'tuhu biqudrati, sikusumua ule mlango kwa nguvu zangu, bal biqudratillah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila ninachokifanya nilikuwa nakifanya kwa takwa, hakuna ubinafsi. Vita vya Khandaq, baadhi ya muarikhina wasema baada ya kwenda kupambana na Amr ibn Abdiwud na akampiga akaanguka, akamkalia juu ya kifua chake ataka kummaliza. Alionekana Amirul Mu'minin aliondoka, hakumuua, akarudi nyuma hatua kadha, akatulia kwa muda, kisha akarudi akamuua. Wakamuuliza, kwa nini ulichelewa kumuua? Ulimhurumia ama ni vipi? Asema, nilipomkalia kwenye kifua chake alinitusi, nikasikia hasira, sikutaka kumuua kwa ajili ya hasira zangu.
Kaondoka. Nataka ibakie dharbatu Ali ni dharbatun qurbatan lillahi ta'ala. Allahumma salli. Hakuna ubinafsi kabisa ndani yake, hakuna maslaha ndani yake, hakuna manfaa ndani yake. Huwa aqrabu littaqwa. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anapotueleza katika Qur'ani, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Allahumma salli ala Muhammad. Innama nut'imukum liwajhi llah, liwajhi llah aqrabu littaqwa. Napenda sana mimi kusisitiza hiki, maadili, usaidizi, taawun, uadilifu, ukweli, kila tunapoufanya tuufanye liwajhi llah. Kwa nini liwajhi llah? Lana ma kana lillahi yanmu, chochote kinachofungamanishwa na Mungu kinavia, chochote kinachofungamanishwa na Mungu kinabaki, kinaendelea. Tukiweza katika jamii zetu kujenga maadili haya, wakati tunaposaidiana, wakati tunapofanya khairat, ziwe zinafanywa kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu atazibariki. Matokeo yatakuwa makubwa kwa kiasi sisi wenyewe tutajiuliza tuna uwezo gani wa kufikia haya tuliyoyafikia? Tuna uwezo gani? Tuna uwezo gani wa kuyabakisha haya yaliyobakia? Na ndio ile aya kutoka juzi nilikuwa nawasomea kila nikianza muhadhara, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi sama. Utakuwa ni kama mti ambao umeota mizizi sawa sawa katika ardhi na matawi yake yamenyanyuka mpaka yamegusa nini? Mbingu. Huu ndio umma utakavyokuwa. Umma ambao umekita chini na umekwenda juu, kwa sababu kinachotaka kwenda juu lazima chini kiwe kimekita kisawasawa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia asluha thabitun wa far'uha fi sama. Hawa ndivyo watu walivyobadilishwa, na hii ndiyo mifano ambayo nitatosheka nayo kwa leo ya kukuonesha watu, na ndio kukapatikana matokeo yale. Waarabu waliokuwa hawahesabiwi katika huu ulimwengu, hakuna anaowaekea hesabu yoyote, wanadharauliwa, wamebadilika, wamekuwa ndio viongozi waongoza ulimwengu. Leo mtu yule yule ambao jana akenda akimvamia mwenzake kuiba wanyama, kuiba wanawake, leo afika wakati aitisha maji kiu, uko katika sakarati maut, akipelekewa asikia sauti ya mwenzake ataka maji, aondosha maji kwenye mdomo wake, amwambia yule anayemnywesha maji, mpelekee ndugu yangu, yeye ana haja zaidi. Haya ni mabadiliko makubwa yaliyoletwa. Kwa hivyo tunaweza kupata jamanini. Nafupisha hapa nizungue upande wa pili. Muhadhara wangu ulikuwa ni zipi sababu za kuufanya umma uendelee. Turudi katika tarikhi ya Uislamu, tusome ni mambo gani yalowafanya wale Waislamu wa kwanza wakaondoka katika pale mahali walipokuwepo pajahilia, patakhalufu, wakaendelea. Nimewambia ni kushikamana na uongozi wetu wa mbingu, qiyada rabbania, na kitabu cha Mwenyezi Mungu, na vitu hivi viwili vitumiwe kuleta mageuzi mangapi? Matatu. Na mimbar kama hizi na mfano wa mimbar kama hizi na majalisi zote na baramij kila aina Katika malezi ya watoto majumbani, katika mazungumzo yetu vijana, ni muhimu sana tupanue ufahamu wetu. Leo nilikuwa na muhadhara dhuhur nikiwa na talabatul ulum katika hauza, kiwahusia sana kutengeneza utamaduni wa kusoma. Utamaduni wa nini? Wa kusoma. Ikiwa moja ni chombo cha kupanua ufahamu wetu, kujaza thakafa. Mukadima wangu wa kwanza niliwaambia kwamba akili haiwezi kufikiri mpaka iwe na nini? Na rasilimali. Na rasilimali ya akili ni zile fikra ulizonazo ndio uzitumie kuzalisha fikra nyingine. Na wakati tunapotengeneza utamaduni wa kusoma ni tunaongeza rasilimali yetu ya kufikiri, tunakuwa ni wapanafu wa kufikiri, ni wabunifu wa kufikiri, na tunakuwa upeo wetu wa kuona mambo uko mbali sana. Na kusoma ni kusoma kila kitu, kusoma kitabu kilichoandikwa na kusoma kitabu cha maumbile yanayoendelea ulimwenguni sasa hivi, yanayoendelea katika nchi yako, yanayoendelea katika maeneo yako, yanayoendelea katika kila pembe, hususan yale ambayo yana uhusiano na mustakbal wa Uislamu wetu na maisha yetu. Ni muhimu tuyajue, ndipo tutaweza kujua twaenda wapi. Wengi katika sisi wakitizama habari, wakioneshwa mambo yanayoendelea Syria, mambo yanayoendelea Iraq, mambo yanayoendelea Yaman, wao hufikiri kama watizama sinema. Na tukakaa barazani kwamba leo ndege ikaingia ikapiga mabomu, watu 100 wakafa, sijui soko ikavunjika. Tunatoleana kama kutoleana stories za sinema. Yale ni mambo yanatuhusu moja kwa moja, na ni muhimu sana tuyasome vizuri sana, na matokeo yake ni nini, na yatatufikisha wapi, na tutajiandaa vipi, kwa sababu yanayoendelea katika huu ulimwengu yaweza kutapakaa kila mahali, na twayaona baadhi ya matokeo yake. Sisi watu huku waliishi Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa, Lamu, miaka na miaka watu waliishi wakiwa na ikhtilafu za kifikra. Suala la ikhtilafu za kimadhehebu hazikuja huku juzi na jana, zipo kitambo, na watu wazima walioyaishi haya mambo wayajua, na watu hawakuwa na chuki hizi ziliokolewa, watu hawakuwa na taasubi hizi ziliokolewa. Lakini baada tu ya kuanza chuki kule juu, hasa kuanzia 79, napenda sana kitu hiki mukitilia akilini sana. Baada ya thaura ya Irani kufaulu na Saudia kuitizama Irani kwamba ni tishio katika mustakbali wa uongozi wake wa ulimwengu wa Kiislamu, Irani haikuwa Shia baada ya thaura. Irani ilikuwa Shia kwa mamia ya miaka, mpaka aje mufti leo atuambie sisi wa Irani ni makafiri. Ndio ile Waarabu wanakuambia illi baiti min zujaj ma yadhribi nnasa au ma yarmi nnasa bilhajar, mwenye nyumba ya vioo hafai kupiga watu mawe. Wajua kuna baadhi ya mambo ukiyasema wajitusi we mwenyewe. Leo mufti amekuja atuambia Wairani ni makafiri, ni majusi. Tunamuuliza mathalan mufti, umejua leo? Kiwa umejua leo ni tatizo, hufai kuwa mufti wa Saudia. Ikiwa walijua, ulikubalije majusi hawa na makafiri hawa miaka yote hiyo wanaingia Maka? Alafu majusi ni yupi?
Nyinyi sio mulompokea Rais Rafsanjani na mkamuingiza paka misikitini, mkampa paka mimbara akazungumza? Wakati ule alikuwa hamujui ni majusi? Wakati ule alikuwa hamujui ni kafiri? Utakuta chuki za kimadhehebu msingi wake ni siasa, wanatumia madhehebu. Shah alikuwa mshia, na ni muhimu sana watu wafahamishwe mambo haya. Sisi tunajua Shah alikuwa nani? Mshia, wanayo ushia yani. Na akisoma majlis aza, na akipeleka chakula, na akitoa pesa na nini, na akisaidia, na pengine akifanya kila kitu. Lakini wote hawa Waarabu, dola za Khaliji, walikuwa ni marafiki zao, na hakukuwa na shida, kwa sababu wote walikuwa ni vibaraka wa nani? Wa Amerika. Hakukuwa na tatizo la ushia, ukafiri, wana Qurani yao, wajaa daurul majusi, kutolewa vitabu, sijui, endelea mpaka mwisho. Baada tu ya 79 kufaulu thaura ya Irani, ndiyo ilianza kasumba ya chuki za kimadhehebu. Na kasumba ile tukiitizama kwamba iko kule juu, sisi haituhusu, lakini leo tumeiona iko ndani ya miji yetu. Juzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nimezungumza maneno haya katika juma la mwisho la Qudsi Ramadhani, kaja Sheikh Lamu msikitini. Sisi huwa tuna darsa Ramadhani jioni, na darsa alhamdulillah huhudhuria kila madhehebu, bali wengi wanaohudhuria katika darsa zetu za tafsiri si mashia. Kaja kaanza kuwatanabahisha watu na kuwaonya kwamba ni lazima mufikirie munaenda kumsikiliza nani na munaingia misikiti gani. Sema misikiti ya Kishia, na wanukulia misikiti ya Kishia kuna milango miwili. Mlango mmoja ukiingia utaona ni msikiti, kuna mlango mwingine ukiingia ndani ni kanisa. Haya maneno shekhe yuko juu ya mimbar azungumza maneno haya na watu wamsikiliza. Maleo mtu aje aseme, mwajua maraini kwa nini Wairani hawakwenda haji? Maraini haji yao wameamua kwenda kuifanya Karbala. Yapo haya maneno, yapo maneno haya yazungumzwa. Mimi katika kumjibu moja nilinukuu kisa kilichotokea kwa mmoja katika walimu zetu, sitaki kumtaja. Hivyo hivyo kuna shekhe mmoja kaja akasema mashia wakiswali hawaelekei Al-Kaaba, wanaelekea wapi? Karbala. Akamuuliza, bwana, mimi najua wewe umegraduate kutoka Azhar, soma Misri, shekhe ana degree kutoka Masri, sijui wapi. Sema ndio. Wajua walioijenga Azhar ni nani? Kwa nini iliitwa Azhar? Natokana na Zahra, ni Fatimiyin. Sasa wewe ulipokuweko chuo kule ulikiingia kuswali Azhar? Naam. Ulikuwa ukielekea wapi? Kibla cha Azhar kimelekea Karbala ama kile kimelekea Maka? Sasa watu wasomi wanapanda mimbar wanapotosha watu. Na minal asaf leo ujinga wa kidini, na mimi hapa ndio natahadharisha sana, wengi hawa hususan vijana wamezokwenda kusoma katika level za university wako sufur katika dini, empty, empty mind. Utakuta wanazungumza, ukipeleleza kwenye hizi social media utaona watoto wamesoma, wengine wako vioni, lakini anazungumza maneno hayana kichwa wala miguu. Siku moja kuna jamaa mmoja kanivamia mimi katika Facebook. Nafikiri Kiswahili nilikitoa. Ananiambia, nyinyi mashia sijui mumegawanyika, mko na misingi tofauti tofauti. Nikamwambia vizuri, na nyinyi ahli sunna kwani muna kitu kimoja? Sema sisi tuna ikhtilafu zetu ni katika fiqh tu. Nikamwambia la, si katika fiqh.
Nyinyi muna ikhtilafu hata katika aqida. Sema hayo ni mapya, mimi sijui. Nikamwambia ikiwa hujui ni tatizo lako. Anaambia nipe mfano. Nikamwambia nyinyi kuna ahlul hadithi, kuna ashaira, kuna maturudia. Anaambia hizo ndio nini? Nikamwambia rejea madrasa ukasome. Hapa hatukuja kusomeshana, wewe umekuja ni mjadala. Hajui, aanza kulisikia neno maturudia. Na nafikiri juzi mumeona kongamano lililofanywa kule Chechnya, Grozny. Kumetajwa, kama mulifuatilia ile bayani nihai ya mwisho, walitaja Ashaira, Maturudia, wakaendelea hawa ndio ahli sunna wal jamaa. Lakini jamaa zetu wampigwa red card. Juzi imebainika wazi kwamba kumbe ahli sunna wal jamaa pia hawana mrengo mmoja, hawana msimamo mmoja. Kuna ndani pia kuna ikhtilaf, kuna umq ndani. Na hizi zitu mimbari hapa haiwezi kuvumilia kuzieleza katika masala ya kiitikadi, sio katika masala ya fiqhi, hata katika i'tiqad. Kitukua i'tiqadi ya Abul Hasan al-Ash'ari ni tofauti na walivyokuwa ahli al-hadith, ni tofauti na wanavyozungumza Maturudia, wana tofauti. Lakini twayajua mambo haya? Hatuyajui. Ni mtu tu ameamka asubuhi, amekwenda msikitini, ameambiwa tu, sisi tunasema thakafa ya kuakizwa, ya kulishwa yani. Akiingia msikitini shaka mwambia mashia wana msahafu wao, ametoka mbio. Ndio ile juzi nikizungumza fikra za mkopo. Siwakumbuka? Niliposema mtu anapokosa fikra, ukiwa unataka kufanya biashara huna pesa, unaweza ukachukua mkopo, sio? Ukafanya biashara. Lakini ukitaka kufikiri huna fikra, inabidi ukakopeshe nini? Fikra. Lakini sasa shida ya kukopesha fikra, ukipoa dozi zaidi ya ile fikra, unabidi umwambie jamaa, ngoja nirudi kwa aliyenikopa. Ndio utasikia jamaa, ngoja nikamuulize shekhe. Tuacheni, tusomeni. Na mimi nawanasihi vijana wetu, especially wale ambao sio talabatul ulum, hawako hauzat, hawa wasomi wa sekula, musikubali kutosheka na Uislamu wa kuujua kwa kusikia juu juu. Elimu leo iko rahisi, vitabu kila lugha, someni, fuatilieni mambo, tafitini mambo, musipekeshwe na hizi propaganda. Hata sisi katika kutaka kujadili wasiokuwa sisi, tusikubali kuenda kwa misingi ya propaganda. Twende tukijue kitu vile kilivyo. Mathalan, mimi kuna kipindi nilikuwa nikiwaambia vijana sana, sikubaliani na hii manhaji. Hii manhaji iko hata kwa wenzetu wanaohubiri kupambana na Wakristo. Tunakuja namwambia katika Biblia kumetajwa msikiti, kwa hivyo Uislamu ni sawa. Kwa hivyo katika Qur'ani imetajwa kanisa, kwa hivyo Ukristo ni sawa. Hizi ni adila sathia. Uislamu haupekeshwi kwa dalili namna hii. Uislamu haupekeshwi kwa dalili leo sijui kuntoka nyota mbinguni imeandika Allah. Ndio nini sasa? Ikitoka nyota kesho mbinguni imeandika msalaba, tutakuwa Wakristo sote? Yaani sisi tunajenga misingi ya itikadi yetu kwa kungoja nyota zichoreke? La, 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 la. Si hivyo jamani. Tusiwe simple namna hiyo. Uislamu umejengwa katika misingi thabiti, unamiliki utajiri wa dalili za kutosha kabisa ndugu zangu. Tizama, nisiwarefushe, wakati umekwisha. Anapokuja, angaliani Qur'ani inavyotumia dalili. Nawamalizia hapa. Anapokuja kafiri mushrik mbele ya mtumi, amebeba mifupa ya maiti aliyekufa ishaoza, amwambia wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Amwambia akaja kutupigia mfano akasahau maumbile yake, akituambia ni nani ataweza kuiregesha hii mifupa ishatakalika, ishakuwa unga, ishakuwa mtanga. Sikiliza, Mungu anamjibu kwa burhani tatu za kifilosofi. Tatu, dalili tatu, zote ni dalili za kifilosofi. Amwambiaje? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha alqadiru ala alibtidai qadirun ala ali'ada. Hii ndio dalili.
Anaweza kuunda mobile mara ya kwanza, hawezi kuunda mara ya pili? Ndio hiyo. Anaweza kufanya mwanzo, ni rahisi kufanya mara ya pili. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalq. Na akitaka pia kuwaumba design nyingine sio ile ya kwanza aweza. Wa huwa bikulli khalqin alim. Ya pili, ikiwa tatizo lako wewe waona mauti, uhai utatolewa vipi kwenye kitu kilichokufa, chukua mfano wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, kwa mti unaotoa moto green, rutba, maji, ulitokaje moto pale? Kwa mifano leo yetu, wewe unazalisha moto kwenye maji leo, unazalisha umeme kutoka kwenye nini? Kwenye maji. Fa kaifa yakhruju dhiddu min adh-dhidd? Hii ndio maana yake. Kaifa yakhruju an-naru min al-ma? Kaifa yakhruju al-hayyu min al-ma? Ambia alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Anaweza kujenga nyumba ya rumu tatu, anaweza kujenga nyumba ya flati 10, hawezi kujenga nyumba ya rumu tatu? Hawezi. Aliyejenga building imeenda ghorofa 18, leo umempatia nyumba ya 3 bedroom, mwambia nijengee na mimi, kisha mwambia wewe utaweza? Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa. Na hiyo wanaita qiyasul awlawiyya, sio katika ilmu al-mantiq. Kwa hivyo dini yetu ya Kiislamu ni dini ya dalili, tusipelekweni na propaganda, lakini nataka tusome, tuyafahamu mambo na tuyajue, tuwe na taghyirun fil fahm, taghyirun fi shu'ur na taghyirun fi sifat. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.